Fa'aridhu anhum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fa'aridhu anhum, wanafiki wapuuze. Ai a'ridhu an muaqabatihim lilmaslahati, ushawajua fulani na fulani ni wanafiki, lakini usije ukawaadhibu kwa sasa, kwa sababu wasiokuwa Waislamu watasema Muhammad kachanganyikiwa sasa, anawaua wafuasi wake. Ushafahamu eh? Lakini bwana mtume alifahamishwa fulani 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 wanafiki, lakini usiwaue. Ndio anaambiwa fa'aridhu anhu, ay fa'aridhu an muaqabatihim lilmaslahati, kwa ajili ya maslaha ya kuufanya Uislamu bado uonekane ni dini iliyotulia. Wala tudhhir lahum ilmaka, wala usiwadhihirishie kwamba wewe umewafahamu eh? Usiwadhihirishie bima fi bawatinihim, kwa yale yaliyomo ndani yao. Wala tahatiku sutrahum, usivunje ile stara yao. Hata yabuku ala wajalin wa hadharin, ili wanafiki kila wanapokuja kukaa na nyinyi wawe na tahadhari. Je, nishajulikana au sijajulikana? Ushafahamu eh? Wamenifahamu au hawajanifahamu? Awe kila siku anapata tabu hiyo, sisi tunaendelea na darsa zetu. Uongo bwana. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqul lahum, nimeruka fa'aridhu anhum wa'idhhum, la msingi wape mawaidha, wape mawaidha, ay uzujuruhum, wakataze, wakemee, anil makidi, waache kufanya vitimbi, wanifaki, waache unafiki, biqawari'il aya, kwa kuwagonga na zile aya zinazoelezea wanafiki fi darkil asfali minan nar. Anaambiwa Bwana Mtume usiwaadhibu hawa, lakini wape mawaidha kwa zile aya nzito ziwe zinawababua, wakikaa chini pasikalike. Naambiwa mimi nimeonekana, ameshanijua. Umefahamu eh? Tayib, fa'aridhu anhum waidhuhum, wape mawaidha, wa kullahum, wambie watu hao wanafiki, fi anfusihim, mambo yatakayoingia ndani ya nafsi zao, qaulan baligha, wambie maneno makubwa yatakayokwenda mbali sana katika nafsi zao. Mtu ajifahamu, kumbe mie nishafahamika, mimi kumbe mnafiki, ajijue eh? Na anajijua mtu kuwa ni mnafiki kutokana na zile sifa alizozizungumza Bwana Mtume. Umefahamu? Tunakwenda pamoja eh? Ai ansihuhum bima bainaka wa bainahum bikalamin balighin, kwa maneno yaliyokwenda deep, muathirin, yenye kuathiri, yasilu ila suwaidai qulubihim, yafike mpaka huko katika kile kinyama cha nyoyo zao, yafike moyoni huko. Yakunu lahum radian, ili maneno hayo yaweze kuwarejesha huko waliko. Walinifaqihim zajira, ili maneno hayo kutokana na unafiki wao yawakemee. Thumma akhbara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anatoa habari ambayani wadhifati rusuli, kuhusiana na kazi ya mitume. Faqal, Allah mtukufu anasema wama arsalna min rasulin, hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa jambo la kwanza lazima mtume aheshimiwe. Ushafahamu ule utovu wa adabu wa mtu kusema kwani mtume nani? Mtume si kama mimi bwana, na yeye sikazaliwa. Huo utovu wa adabu mkubwa kabisa mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu. Ushafahamu eh? Arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, alafu watuaziruhu Watuwaqiruhu, mtume lazima apewe heshima. Aziru azara, ichi kitendo kumpa uazizi na kumpa heshima bwana mtume. Watuaziruhu, alafu watuwaqiruhu, lazima mtume aheshimiwe. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo usikurupuke tu, mtume na mimi sawa sawa, mtume na wewe sawa sawa. Kajifiche katika pango basi na wewe maadui wasikuone. Umefahamu eh? Subhanallah. Anatuambia hivyo ndio wadhifa au kazi ya mitume. Wama arsalna min rasulin, Allah anasema hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote ila isipokuwa tunapompeleka mtume liyutaa, tunampeleka kwa ajili aheshimiwe. Hiyo mafuulul ajili unaweza ukasema hivyo, jumla ya kitendo hicho liyutaa, kwa ajili, kwa madhumuni, kwa malengo mtume aheshimiwe, na anaheshimiwa biidhnillahi, kwa amri ya Mungu. Mungu ndiyo aliyosema kila mtume aheshimiwe. Shafahamu? Ndio maana ukaona wakati mwingine mtume anasema mimi sijifadhilishi kwa mtume yoyote katika mitume walionitangulia, wala msinifadhilishe. Shafahamu? Kwa sababu wote ni mitume wa Allah, wapate heshima yao kuwa ni mitume, pamoja na kwamba Allah mwenyewe anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, lakini bado wapewe heshima. Tayib, anatuongoza hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa mtume huyo aheshimiwe biamri llahi taala. Fataatuhu, kwa hivyo taa ya kumtii mtume taatun lillahi, ni taa ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wa maasiyatuhu, na kumuasi bwana mtume maasiyatun lillahi, ukimuasi bwana mtume umemuasi Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Ukimuasi bwana mtume umemuasi Allah tabaraka wa taala. Walau annahum, lau wao wanadamu, idh dhalamu anfusahum, pale wanapozidhulumu nafsi zao kwa makosa mbalimbali, jauka, alafu wakaja katika hadhara yako, fastaghfarullaha, wakamuomba msamaha Mungu mbele yako. Hapa alipo bwana mtume pana nafasi yake na daraja yake. Istighfari wangeliweza kuomba hata huko kwao, lakini alipo bwana mtume nafasi hiyo Mwenyezi Mungu kaipa hadhi. Kwa hivyo waje katika hadhara ya mtume, alafu wa watu wamwombe msamaha Allah subhana, alafu wastaghfara lahumur rasul, na bwana mtume na yeye akawatakia msamaha. La wajadullaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupokea toba na ni mrehemevu. Daraja ya Mtume Muhammad, eh? Yani mtu amefanya maasi, mtu amejidhulumu, ameidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi huko alikofanya, basi Mwenyezi Mungu anampa maelekezo ya haraka kupokelewa msamaha wake, aje alipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu alete istighfar, alafu na Mtume sallama amuombee msamaha, eh? Tumefahamiana? Sasa aya hii mwenzetu, maswahaba wenzetu, ilikuwa Bwana Mtume yuka hai, popote wanapokosea wanakuja kwa Bwana Mtume. Je, siye ambaye tumekuja leo, Mtume kashatwawafu, tuna nafasi gani na aya hii? Au hii aya ni mansukhu baada ya kuondoka Mtume? Basi aya siyo mansukhu, unaweza ukenda mahala alipolazwa Bwana Mtume, kaburini kwa Bwana Mtume, ukamwambia Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu mimi amenieleza Nikiwa nimeteleza nije katika hadhara yako ya Rasulallah, nimuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na wewe mtume wa Allah niombee msamaha. Tuko pamoja eh? Hili halina shaka, tunavyosomeshwa sisi ni jambo pia limethibiti na limetokea huko nyuma. Watu wamekwenda katika hadhara ya kabri la Bwana Mtume wakazungumza hivyo, ruya ikaja, akaambiwa huyu bwana tayari amesamehewa. Ndiyo yule mshairi mmoja, hata ukienda katika sherhe ya al-Imam Ibn Kathir abiati hizo utazikuta, ijapokuwa wale wasiopenda wamezisema hizo abiat riwaya yake ni dhaifu, lakini siye tunaozipenda kama al-Imam Ibn Kathir huwa tunaziimba siku zote abiati zenyewe. Huyo kijana alikuja katika kabri la Bwana Mtume akasema, ya khaira man dufinati fil qai a'dhamuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akam. Ubeti mmoja ulikuwa hivyo. Akaendelea kusema, nafsi lfidau liqabri anta sakinuhu fihi lafafu wa fihi ljudu walkaram. Haya maneno ya huyu kijana katika hadhara ya kabri la Bwana Mtume. Akaendelea kusema, anta shafiu alladhi, wewe ndiyo muombezi ambaye turja shafaatuhu, unatarajiwa uombezi wake siku ya Kiyama, unatarajiwa uombezi wake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaombewa wapi? Anasema ala sirati idha ma zallatil qadamu, wakati pale watu wanapita katika sirata, njia mzito sana, nyayo zinateleza. Dua ya Bwana Mtume hapa ndipo inapotarajiwa. Atasema ya Rabbi sallim ummati, sallim ummati. Tutapita hapa si kwa sababu ya kingine isipokuwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema waswahibaka fala ansahuma abada, na maswahibu zako wawili uliolazwa nao hapa sitawasahau ya Rasulallah. Minni salamu alaikum ma jara alqalamu, na kutoleeni salamu muda wa kuwa kalamu inaandika, iendelee kuandika, na watolea salamu mpaka siku ya Kiyama. Maana yake aliposema maneno haya, ikaja ruya, akaambiwa mwambieni yule kijana dua yake imekubaliwa, na hatujaambiwa kuwa aya hii tayari imenasikhiwa. Tumefahamiana eh? Ndiyo yule nani anaitwa huyu ambaye siku hizi anaambiwa mshirikina nani? Akasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ewe mbora wa viumbe, na nani mimi wa kumkimbilia siwaka, usiokuwa wewe Muhammad. Inda hululi lhadithi lamimi, wakati yanapotokea matatizo nimemwasi Allah, nikimbilie kwako. Ndio Mungu alivyosema, walau annahum idhalamu anfusahum thumma jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lakini kuna baadhi ya wenzetu wanasema maneno haya ni ushirikina eh? Lakini sisi hatuamini hivyo. Tunasema ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali naye nani tena mimi, mali man aludhu bihi, nani nimkimbilie siwaka, usiokuwa wewe. Wenzetu wanasema hapa wa kumkimbilia ni Allah moja kwa moja, lakini Allah mwenyewe ndio aliyotuambia walau annahum idhalamu thumma jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Siwaka inda hululi lhadithi lamimi, wakati yanapotokea matukio makubwa makubwa, basi ya Rabbi, kwa baraka ya Rabbi, muangalie mtume wako, sisi ni wafuasi wake ya Rabbi.
Tumefahamiana eh? Wala yadhika rasulallahi jauka bi, ujaji wangu mimi kwako wewe ya Rasulallah hauwezi kukupa matatizo yoyote. Idhil karimu tajalla bismi muntakimi, pale Allah subhana atakapokuja kudhihiri siku ya Kiyama kwa lile jina zito kabisa kwamba atawanakamisha wale waliokuwa wamekwenda kinyume. Atakayekimbilia kwako hatopata matatizo. Huwezi kukimbilia siku hiyo uanze kukimbilia leo. Mshafahamu? Mtume umkimbilie leo bwana eh? Fa inna min judika dunia wa dharrataha, katika neema alizokupa Mola kwamba wewe ni mtukufu katika dunia, katika neema alizokupa Allah wewe ni mtukufu akhera. Dunia dharra wake ni nani? Akhera. Dharra manake ni mweza, kama mke mwenza anaitwa dharra. Ushafahamu? Usiwaone wakapendana sana, si kweli, wanapendana tu, lakini kidogo mashaka yamo. Kwa hivyo mke mwenza anaitwa dharra. Kwa hivyo ndio anasema fa inna min judika, katika utukufu aliokupa Mola wewe adunia, amekupa utukufu katika dunia, wa dharrataha, na katika mwenza wa dunia pia wewe Allah amekupa utukufu. Wa min ulumika ilma lawhi wal qalami, na katika jumla ya ilmu alizokupa Allah ni zile ilmu zilizoko katika lauh na qalam. Mwenyezi Mungu alimpeleka huko mtume wake, sio? Kwa hivyo imekuja wa min ulumika baadhi, sio kwamba mtume kapewa ilmu zote, ziko ilmu za siri Mwenyezi Mungu kampa mtume wake na hakutaka azifikishe kwa wafuasi wake. Tumefahamiana? Kwa hivyo ndio aya tunayosimamia leo. Allah subhana anatuambia walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka, wangelikujia wewe, wangelikuja katika hadhara yako, mahala alipo Bwana Mtume si sawa sawa na mahala alipokaa mtu mwingine yoyote. Ndio maana ya kutakiwa kwamba tukiteleza twende kwa Bwana Mtume, alafu tukifika kwa Bwana Mtume tufanye nini? Fastaghfirullaha, wa kumuomba msamaha ni nani? Mwenyezi Mungu. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu, lakini katika hadhara ya Bwana Mtume. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, kama Muhammad ni sawasawa na mtu mwingine, kwa nini basi usiambiwe alipo rafiki yako Bwankombo ndio ende ukaombe? Umefahamu eh? Lakini iwe kwa Bwana Mtume kiko kitu. Anapokaa Bwana Mtume ni mahala pa sharafu, na ndiyo maana hata mtume mwenyewe wakati anapelekwa safari ya Isra na Miraji, wakati umekwenda sana munisame, wakati anapelekwa Isra na Miraji alifika katika mji wenye mitende mingi eh? Wakati huo inaitwa Yathriba. Shafahamu? Alipofika pale akaambiwa inzil Muhammad, hapa shuka. Akaambiwa swali rakaatain, swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili amerudi katika Buraq, anaulizwa na mwenyeji wake, atadiri Muhammad, unajua aina swallaita, umeswali wapi wewe? Mtume kwa kuwa ni mwanafunzi anataka apate faida na sisi tupate faida. Akasema mimi hapana, sipajui. Akaambiwa swallaita bitaiba, umeswali wewe katika mji unaoitwa Taiba, mji wa Madina. Kwa nini umetakiwa uswali? Ule mji ni mtukufu kwa sababu wewe utauhamia mji ule. Yani ule mji wa Madina unapata utukufu kwa kuwa atahamia nani? Bado hajahamia hivyo. Ndio maana makafiri wa Maka na fitna zao na ushenzi wao, lakini Mungu anamwambia Bwana Mtume, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mungu hawezi kuwaadhibu makafiri wakati wewe rahmatun lil alamina uko katika ardhi ya Maka mpaka uhame. Na alipohama Maka Bwana Mtume, makafiri hawakuuawa katika Badri? Na baada ya hapo waliendelea tena kuwa na utawala makafiri? Shafahamu eh?
Kwa hivyo alipo Bwana Mtume ni mahala patukufu sana, na siku yake Mungu akikupeleka Maka, na inshallah nataka ufatane na mimi kwa sababu nina taasisi ninapeleka mahujaji, ufatane na mimi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, nikupeleke pate katika raudha kwanza, ukaswali mahala pale kwa uwezo wa Allah. Baada ya hapo uende kwa Bwana ukamtolee salamu. Japokuwa wenyewe siku hizi hawaruhusu kusimama pale, utamwambia tu assalamu alaika ya Rasulallah, salamu alaika ya Aba Bakar, salamu alaika ya Umar. Ya Rasulallah, nimekuja kwa ile aya iliyoko katika surati Nisai. Unapita huku naenda zako eh? Ile aya nimekuja na muomba msamaha Allah, na wewe ya Rasulallah unanisikia na niombee. Usije ukafikiri Bwana Mtume hasikii eh? Nasikia. Kisha kumtolea salamu tu na yeye hanyamazi mpaka akurejeshe salamu, kwa hadithi sahihi Waislamu eh? Shafahamu. Na kuna hadithi katika Musnad wa Ibn Ya'la zimekuja riwaya hizo kwamba mitume wa Mungu hawafi isipokuwa wameondoshwa tu katika dunia. Tunafahamiana? Haya. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul, na mtume akawaombea msamaha, la wajadu llaha tawwaban rahima. Tunakuomba ya Allah, kwa fadhila zako na kwa rehma zako, tujaalie sisi tuwe wafuasi wa kweli wa mtume wako Muhammad. Tuwafikishe tufuate sunna zake, tuwafikishe tushikamane na maamrisho yake na makatazo yake, ili ya Rabbi kwa fadhila zako asimame mbele yako kutuombea. Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu, tuondoshee mitihani katika nchi yetu, tujalie baraka na kheri kwa watoto wetu ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.